Katika kutembelea kwenye hospitali hizo, changamoto tulizozikuta kwa Micheweni, ukosefu wa vitakasa mikono. Madaktari wetu wakati wa kupeleka huduma kwa wananchi hawanawi hata mikono. Wenda mfanyia mtu upasuaji anawa maji makavu yasiyo na sabuni wala vitakasa mikono. Mafuta ya kuendeshea jenereta. Mheshimiwa Spika, jenereta lililoko Micheweni kazi yake ni kutoa huduma kwa upasuaji tu, kitu ambacho hupelekea wakati akina mama wanapokwenda kujifungua, utakapozimika umeme alazimika daktari atumie simu yake ya mkononi. Sabuni za kusafishia vyoo na mashuka na usafi wa hospitali ni changamoto. Chakula cha wagonjwa, koli na overtime za wafanyakazi, vyote hivi vilionekana ni changamoto kubwa katika hospitali zetu za wilaya, hususan hospitali ya Micheweni kwa hiyo ziara tulioifanya. Mheshimiwa Spika, katika upungufu na ukosekanaji wa pesa hizo husababisha kuchelewa kwa wagonjwa wetu wakati wanapofanyiwa operation kupoa vidonda, kwa sababu daktari alikwenda hajanawa mikono kwa ukosefu wa vitakasa mikono. Kwa hiyo anapomfanyia ugonjwa operation mara ya kwanza, mara ya pili, kidonda hicho hakipoi na hatima yake husababisha kifo au mama huyo kuendelea kuumwa na tumbo la maisha. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ambayo kwamba yasababishwa ni ukosefu huo wa pesa, kupasuliwa watu zaidi ya mara moja. Kwa mfano, sehemu ya upasuaji tulikuta kwamba kuna taa. Taa hiyo kwa sababu yatumia umeme na jenereta haioni vyema, lakini kuna changamoto nyingi kwenye sehemu hiyo ya upasuaji, kitu ambacho madaktari wetu pengine wana nia njema ya kutoa tiba sahihi, lakini kwa changamoto hizo hupelekea vifo vya wamama. Mheshimiwa Spika, ndani ya kota Julai Septemba, hospitali ya Micheweni walifariki akina mama watatu, kitu ambacho wakati daktari asimulia alikuwa atoka machozi. Mama yule, Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie, mimba si ugonjwa. Mtu anapokuwa na mimba, kama hakuna sababu nyingine, basi atarajia akazae mtoto arudi nyumbani akiwa mzima salama, lakini hatima yake ama atarudi mlemavu, atarudi mgonjwa au atarudi maiti, na hivyo ndivyo inavyojitokeza kwenye hospitali yetu hiyo hasa ya Micheweni, ambapo kinyume chake sasa katika hospitali ya Kivunge na hospitali ya Makunduchi hakuna kifo kilichotokea ndani ya kipindi hicho. Yawezekana huduma zao ni bora, na kwa sababu tu yawezekana uingiaji wa pesa, kwa sababu ya ufadhili, ama hakuna changamoto nyingi, huwa yasaidia. Ingawa kifo ni ajali, lakini tunategemea kusiwe na viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha vifo. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto nyingine. Wakati umeme utakapozimika, daktari aliyemsaidia mama kujifungua, kwa hiyo hulazimika kutumia simu yake ili aweze kutoa baadhi ya huduma, kwa mfano kumshona au kumweka zile stitch. Mheshimiwa Spika, watu washonwa mpaka wamalizwa, kitu ambacho hupelekea sasa ndoa nyingi zaingia migogoro. Tuna ushahidi. Mheshimiwa Spika, mtu ashafanyiwa tiba kwenye hospitali zetu hizo, ama Wete au Micheweni, ashonwa wote, kukaa kitako hawezi, atakarudi kwa mume hakukaliki. Mtu yule twamchukua tena twampeleka hospitali. Nafsi yangu nilimpeleka Abdalla Mzee hospitali akafanyiwa upasuaji mpya baada ya miezi mitatu, lakini pia alifanyiwa hospitali ya Muhimbili, ashajifungua dada, tushamzalisha kwenye hospitali zetu hizi zilizo na changamoto Wete na Micheweni, arudi kwa mumewe Dar es Salaam, alipelekwa Muhimbili akafanyiwa upasuaji mpya. Mheshimiwa Spika, hatuna nia hii kwamba sie tusababishe matatizo kwa watu wetu, lakini yawezekana changamoto zilizomo kwenye hospitali zetu hazitupi amani wakati wa kwenda kujifungua, na ndio maana wamama wengi huhiari hata kujifungulia nyumbani kwa sie tulioko kule kwenye hospitali hizi. Mheshimiwa Spika, hapa nasema kwa sana kwa sababu na mimi ni mwanamke na ndio hospitali zangu ninazojifungulia. Kwa hiyo niombe Wizara ya Afya iangalie basi hizi changamoto, ingawa wao walisema sio wenye pesa.
Wao ni watoa huduma na pesa zaingizwa kutoka huko kwenye serikali, Wizara ya Fedha, lakini naye akifika nitakuja mwambia zamu yake kwamba basi huduma bila pesa haiwezekani. Madaktari wetu wapambana na changamoto kali, lakini yawezekana basi nyingine ziko nje ya uwezo wao. Tuombe basi wizara husika na Mheshimiwa Waziri basi asimamie hizi changamoto ndogo ndogo, ahakikishe kwamba ule uwiano angalau wa hizi huduma zilingane.